You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Umempata, baada ya kuwa umemwona, baada ya kuwa yeye amekupata. Sasa kama hapa umeokoka, unapaswa kumfuata, sio? Sasa nataka tujiulize swali, kwa nini nimfuate huyu Mungu? Kwa nini nimfuate? Kuna watu wanapokuwa wanamfuata Mungu, inafikia mahali wanakata tamaa, wanavunjika moyo katika kumfuata. Walishampata, alishawapata, anajua ameokoka. Lakini sasa anapokuwa anamfuata, maana yeye ni mchungaji mwema, anakutangulia, anakuonyesha njia, kwa hiyo unapaswa kumfuata. Wakati mtu anamfuata Mungu, wakati anamfuata Yesu, njiani anakata tamaa. Sasa tuangalie kidogo hiki kitu ili tupone milele. Njiani anakata tamaa. Na kama anakata tamaa, labda kuna swali hili anakuwa anashindwa kulijibu. Ni kwa nini ninamfuata huyu Mungu ambaye nilikuwa namtafuta kwa msaada wake nikampata? Je, ninamfuata huyu Mungu kwa sababu ya baraka zake kwangu? Na ni watu wale ambao ndani ya mifumo yao wameng'ang'ana na kumfuata kwa sababu ya vitu, sababu ya baraka, ndio waga wanakata tamaa. Wanamfuata kwa sababu kawapa kitu fulani. Lakini ninafikiria katika msingi wa maandiko matakatifu, mtu kama mimi, katika msingi wa kile ambacho tumejifunza ibada ya kwanza, mimi hapa nimejikuta, kwa mfano nina baba, kila mtu hapa ana baba, kila mtu ana mama. Ulipozaliwa ulijikuta tu umezaliwa na baba na mama, umejikuta kwenye familia fulani, umejikuta babako ni fulani, mama yako ni fulani. Haumchagui baba wala haumchagui mama. Mungu alikupitisha kwao, unajikuta tayari wale ndo wazazi wako, wala huwachagui, wawe ni wabaya wawe ni wazuri. Na sijui wazazi wanaweza wakawa wabaya, ni relative, sio? Ni relative. Mzazi kuwa mbaya anakuwaje mbaya mzazi wako? Unapokuwa umeshakutana na taarifa nyingine nyingine, ndio unaweza ukaanza kumlinganisha mzazi wako ukasema ni mbaya, sio mzuri, sio. Lakini mzazi ni mzazi, huwezi kufuta, huwezi kufuta. Mzazi awi mzazi kwa sababu anakulisha ubwabwa wa nazi kila siku, hata kama kila siku anakulisha ugali dona na dagaa, haifutiki kwamba yeye ni mzazi, sio? Sio? Mzazi ni mzazi tu, yaani haijalishi ni nini anakupa, anabaki kuwa mzazi tu. Haijalishi nini anakupa cha kiwango gani, anabaki kuwa mzazi tu. Hivi tuko pamoja? Mnanifuata vizuri? Mzazi ni mzazi tu, haijalishi anakupa nini, mzazi tu. Sasa wewe na mimi, kumbuka ibada ya kwanza, wewe na mimi tumejikuta tumezaliwa kwenye ufalme wa Mungu, sio? Kwa sababu ule ni muujiza. Wewe umekuta wa Mungu wako anaitwa ni Mungu aliye hai, Mungu katika jina la Yesu Kristo, sio? Ndo mzazi, umezaliwa kwenye familia hii, familia ya Mungu wa Biblia, familia ya Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Umejikuta wewe ni mwana wa huyo Mungu, wewe ni mmoja wapo wa wanae. Sasa kama umejikuta ni mwana, kumchagua yeye ndiye aliyekuzaa. Tuko pamoja? Yeye ndiye Unajua watu wafikia mahali tunasema hivi, mtu anasema na pastor, unataka kuniambia mtu aliyeokoka aweza akapoteza wokovu? Ndio, kama umeokoka huwezi kupoteza wokovu. Ukipoteza wokovu hujawahi kuokoka.
Amen.
Haleluya. Ukipoteza wokovu haujawahi kuokoka. Wewe uliyekaa hapa, wewe uliyeokoka, ukienda jehanamu hujawahi kuokoka. Ilikuwa ni fake conversion. Ilikuwa ni wokovu fake. Mtu yeyote aliyeokoka, ngoja nikwambie, mtu yeyote aliyeokoka lazima atafanana na mzazi wake. Lazima atafanana na Mungu, ni lazima. Ni swala la muda. Kwa mfano, mtu aliyeko mahali hapa aliyeokoka, kama bado anaiba fungu la 10, ni swala la muda tu, lazima ataacha. Ni swala la muda, lazima ataacha. Lazima. Ni swala la muda tu. Ni mtoto tu, lazima ataacha. Lakini akiendelea mpaka siku anaondoka duniani, huyu hajawahi kuokoka.
Kweli.
Ni swala mtoto mdogo amezaliwa ndani ya familia baba na mama, huyo mtoto waga anakuwa na mitabia tabia fulani hivi ya kitoto toto, lakini kadri anapokuwa namna hii wazazi wanaanza kumwamini, anakuwa wanamwamini, anakuwa wanamwamini, mwisho anaaminika kwa mambo makubwa. Once saved means forever saved.
Kweli.
Once saved means forever saved. Kama umeokoka kweli, lazima utakuwa umeokoka milele. Kwa sababu kama Yesu aliweza kumfunga shetani akakunyakua toka kwenye mikono ya shetani, sasa unaye hapa, atamwacha shetani aje tu akutoe kwenye mikono yake akuchukue. Yesu ameenda kwa mabavu, akashuka kuzimu, akamshukia shetani kule, akamkamata, akamfunga, akakuchukua, akakuleta katika ufalme wake. Sasa unaye. Sasa shetani amekuja tena na nguvu kubwa, amekuja tena anamfunga Yesu, hapa anakuchukua tena na kupeleka tena kwake. Inawezekana hiyo? Hakuna. Kama umeokoka, umeokoka milele. Mwangalie jirani yako kwenye macho, mwambie wewe ukipoteza wokovu hujawahi kuokoka. Tuko wote tu kina kiaina aina, ni wewe ni gugu tangu mwanzo. Mwambie ukipoteza wokovu wewe hujawahi kuwa ngano, wewe ni gugu tangu from the beginning. Hakuna kitu kinauondoa uzazi wa mzazi wako kwako, hata kama huyo mzazi yukoje. Hakuna kitu kinauondoa uzazi wa mzazi wako kwako, hata kama huyo mzazi yukoje. Hata kama ni kipofu ni mzazi, hata kama ni kiwete ni mzazi, hata kama ni bubu ni mzazi, hata kama ni kiziwi ni mzazi. Mzazi wako ni mzazi wako, hakuna kitu cha kufuta uzazi wake kwako. Period. Ndio maana mimi kuingia mbinguni lazima. Yaani hamna mjadala. Kuingia mbinguni lazima. Yeye atabaki kuwa mzazi wako milele. Mzazi aliyekuzaa atabaki kuwa mzazi wako milele, awe na uwezo wa kukulisha vizuri au bado hana uwezo wa kukulisha vizuri, atabaki kuwa mzazi wako milele. Kwa nini huyu Mungu wetu ni Mungu wako? Kati ya miungu mingi kama ipo, huyu ndiye aliyekuzaa. Kama kuna miungu mingi, kama ipo miungu mingi, basi kati ya hiyo miungu mingi huyu ndiye aliyekuzaa. Kwa anabaki kuwa mzazi wako milele. Kwa nini hauko katika dini fulani huko hapa? Kwa sababu Mungu huyu ndiye aliyekuzaa. Utabaki kuwa mwanaye milele. Na ana power. Hawezi kuruhusu kukukosa tena. Zaburi 2:7, Biblia inasema, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi leo nimekuzaa. Today I have begotten thee. Today I have begotten thee. Sema mimi leo nimekuzaa.
Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, Bwana aliniambia. Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia. Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Waebrania 5:5, Waebrania 5:5, Waebrania 5:5. Vivyo hivyo Kristo naye akujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Amen.
Ni mzazi kwako. Mungu wetu ni mzazi kwako. Mungu wetu ni mzazi kwako kabla ya sifa zake za kukupa mahitaji yako.
Yeah.
Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu ni mzazi kwako, ni mzazi kwako kabla ya sifa zake za kukupa mahitaji yako.
Amen.
Mungu wetu, Mungu wetu ni mzazi kwako, ni mzazi kwako kabla ya sifa zake za kukupa mahitaji yako. Kabla ya sifa zake, kabla ye bado ni mzazi.
Yes.
Kama baba wa nyama hafutiki, huwezi kuniambia huyu anafutika. Kama mama wa nyama hafutiki, huwezi kuniambia huyu anafutika kwako. Kama yeye hawezi kuruhusu kukupoteza, ni kituko wewe kuanza kumnung'unikia na kuona kwamba ameacha kuwa mzazi wako. Tusisome maandiko hapo tunakuwa watu wa kusahau mapema sana. Au bado wewe uko kwenye kundi la wale wanaomkubali kwa sababu ya baraka wanazozipata toka kwake? Bado uko kwenye utoto wa namna hiyo, kwamba wewe unamkubali Mungu wa Biblia kwa sababu amekupa suti uliyomuomba, kwa sababu amekupa kiatu ambacho uliomba, kwa sababu amekupa Mercedes Benz, kwa sababu amekupa bungalow, ndo anakuwa Mungu wako. Yaani Mungu wako hata kabla haujajifunza baraka zinazotoka kwake. Kwa nini unamfuata huyu Mungu? Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 26, Yesu akawajibu akasema, amini amini na waambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Amnitafuti kwa sababu ya ile ishara, amnitafuti kwa sababu ya ile ishara. Gani? Ishara gani? Moja ya ishara kubwa kuliko zote katika maisha yako duniani ni mguso wa huyu Mungu aliyekuokoa siku unaokoka. Ile ni ishara kubwa zaidi ya ishara zote. Ile ndio kuzaliwa kwako na yeye. Ile ndio DNA yako inaumbika. Anasema amnifuati kwa sababu ya ile ishara, mnanifuata kwa sababu mlikula. Ina maana mnanifuata kwa sababu ya baraka hizi mnazoona mnapata, lakini si kwa sababu mnatambua kwamba nyinyi na mimi tuko umbilical. Hamtambui kwamba kitovu chenu na changu kimeungamanikana.
Amen.
Haleluya. Na Mungu hataki tumwangalie kibaraka, anataka tumwangalie kitovu, ki DNA. Baraka zinashuka zenyewe tu. Ile ni surplus, yale ni nyongeza. Yale ni nyongeza. Yale ni nyongeza. Why are you following this God? Kama ingekuwa ni kumfuata Mungu kwa vitu, ningeshaachana naye long time. Ningeshaachana naye zamani sana. Tufikie kiwango cha kutambua hili. Tufikie kiwango cha kutambua hili na tuwe kama wale wa vijana wa Kiebrania watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Mnawakumbuka? Kwenye Danieli sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Danieli 3:17 18. Anasema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile la liwakalo moto, naye tunajua atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18. Bali kama si hivyo, yani hata kama Mungu hayuko tayari kutuokoa, bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kutumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Vijana wa Kiebrania akamwambia, we don't care. Tumeshamtambua. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu Namjua, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Yaani hiyo ukimjua hiyo, ukisha connect naye, baraka zinashuka. Unajua Mungu anaangalia nia ulio nayo, anakuangalia ndani yako, una utoto bado ama umekomaa. Ukishakuwa katika namna ya kutambua kwamba huyu ni Mungu wangu, ni mzazi wangu, tuko connected, sina wasiwasi naye, yaani unatiririka, unajua baraka zinashuka tu, zinakuja tu. Kuna mtu hapa anapona kwenye ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Biblia, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu katika jina la Yesu Kristo kwetu ni Mungu wa kweli na aliye hai peke yake. Wengine wote ni miungu feki. Huyu kwetu tunajua ndiye Mungu wa kweli. Anakuwa hivyo kwetu, anakuwa hivyo kwetu kabla ya faida yoyote ya kimwili tunayoipata toka kwake. Kabla ya faida yoyote. Hapa ulipokuwa unahubiriwa Injili, ulihubiriwa Injili kwamba bwana njoo uokoke, kwa sababu ukiokoka utapona. Kwenye kitabu chetu cha Wokovu ni Nini, nimefundisha nini mle? Sura ya kwanza inasemaje? Mwalimu aliyefundisha anasemaje sura ya kwanza?
Historia ya uumbaji na anguko la mwanadamu. Historia ya uumbaji na anguko la mwanadamu.
Historia ya uumbaji na anguko la mwanadamu dhambini, si ndio? Ambapo mahali pale tuna establish the fact kwamba tunaweka msingi wa dhana hii kwamba kila mtu anahitaji wokovu, awe tajiri, awe maskini, awe mgonjwa, awe mzima, awe na, si ndio? Tunaweka msingi ule kwamba wokovu ni lazima kwa watu wote bila kujali uko katika hali gani. Ama kwa sababu umezaliwa ukajikuta ni kama Nick yule Australia, a man born without limbs, aliyezaliwa ana mikono wala miguu. Babake na mamake walikuwa wanamtumikia Mungu sana, lakini wamezaa mtoto namna hii. What a paradox. Alas, what are you doing God here? Mungu unafanya nini hapa? Tunamtumikia kutumikia miaka yote hii, unatupa mtoto wa namna gani? Ambaye leo huyo mtoto ni gumzo dunia nzima, anatembea duniani, akitutembelea mahali hapa atawekwa hapa. Tunambeba tunamweka hapa hapa, anahubiri akiwa amesimama hapa. Amekaa amesimama, maana anahubiri akiwa sijui ndo amesimama, sijui ndo amekaa, lakini anatembelea buti. Ana kidole tu, si ndio? Alafu anakuwa anatutia moyo sisi wenye miguu na mikono. Wewe una miguu, una mikono, una kichwa, una vipi? Wale wanaozaliwa wameungana vichwa na matumbo namna hii, wanatembea wanavutana namna hii. Unakuta wanahubiri injili kwa kuzidi wewe. Wewe umekosa tu kitu kidogo, unanung'unika, unamlaumu Mungu kama nini. Na unaponung'unika, unapolalamika, unalala hapo hapo. Unapolalamika unalala. Ukilalamika unalala. When you complain, you remain. When you complain, you remain. When you complain, you remain where you are. Na umtishi Mungu we nani? Who are you? Kama unataka kufilia mbali. Kwani Mungu anao watu wangapi? Nenda jitupe kwenye maji ziwa Victoria ile pale. Nenda uzame kule. Si uende. Unakuwa unamtisha Mungu. Unamzilia Mungu. Na sasa Mungu sikutumiki sasa kwa sababu umeninyima hela niliyokuomba. Unamwambia nani? Mungu, Mungu tena nakuacha hivyo hivyo. Anabinya kidogo zaidi. Anabinya kidogo zaidi. Mpaka utanyoroka. Utanyoroka, kiburi hicho kifanya nini? Kikutoke in Jesus' name. Anakuwa Mungu kwetu ni baba yetu kabla ya faida yoyote ya kimwili tunayoipata toka kwake. Sio kwa sababu utoto, Ukristo utoto, usipishi na Mungu namna hiyo. Muombe katika Uaminifu wake, kwamba Mungu wewe ni mwaminifu, wewe ni babangu. Sasa Mungu nipe hii hapa, hii ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unajua Mungu, hii hapa ukinipa hii, hii itakuwa hivi. Unaelewa? Hapo tutafanya hivi, tutafanya hivi mimi na wewe. Kwa sababu mimi ni mtendakazi pamoja na wewe, unajua Mungu, si ndio? Kwa hivi na hivi sio. Mungu usiponipa hiki, nakwambia kabisa, haki ya Mungu sikutumikiwe Mungu. Haki ya Mungu mtumiki Mungu. Haki ya Mungu mtumiki Mungu. Ai! Mbingu zote zinacheka hizi. Inakuwa hii ni bonge la fara, ni lijinga.